Sasa umeamua nini? Nini sasa? Maana umeondoka kwa mume wako unadai talaka. Sawa, alichokifanya mumeo si kitu kizuri. Kama si kitu kizuri, ni bora tufanye kwa utaratibu. Twende kwa viongozi wa dini tupate mwafaka. Unalionaje hilo mamangu?
Hodi.
Karibu sana. Karibu. Tena umekuja wakati mwafaka, karibu.
Wala usijishughulishe. Mimi nimekuletea tu dawa yako hiyo. Mimi mwenyewe nina haraka.
Asante sana.
Vipi Patima mama? Naona upo. Mmetutenga. Sikiliza mdogo wangu. Nilikuwa nasikia kila kitu mlichozungumza na mama. Siwezi kuona mdogo wangu unateseka. Eti mume wako akaoe mitala. Haiwezekani. Kwani wewe una kasoro gani eh? Mimi nataka nikusaidie, mama yako hawezi kukusaidia kwa kitu chochote. Sawa? Yeye mama yako huyu ni mtu wa dini tu. Kwa hiyo hawezi songo mbingo zozote. Hapo mtaa pili hapo pana mganga anaitwa Mwakipande. Huyo mtaalamu anaweza kukusaidia huyo bibi akaondoka na huyo mume wako asiweze kuwaza kitu chochote kinachokuhusu kuoa. Kama uko tayari wewe acha chukua namba yangu kesho nikupeleke.
Umesema kuna mganga?
Sio mganga, ni Mwakipande. Yeye mtu mwenyewe super. Mimi mwenyewe ashawahi kunisaidia. Mlete simu yako haraka nikutilie namba yangu.
Haya, nashukuru sana, asante.
Haya.
Lakini umekuja wakati mwafaka, tunatengeneza mambo hapa.
Mimi mwenyewe sio mkaaji tena.
Haya, asante sana nakushukuru. Ila uniwie radhi, ndio naandaa hapa. Msalimie baba Salmini.
Wala usijali.
Amen.
Salamu zako zitafika.
Asante.
Patima, kwa heri.